Wakulima wa kahawa wanapoendelea kukabiliwa na mzigo upatikanaji wa soko la kahawa na bei duni ya kahawa. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alisema serikali imetenga shilingi bilioni 10 za kuwanunulia kahawa na kuwapa mikopo ya ukulima wa kahawa. Akiongeza kuwa wanashirikiana na Rais William Ruto ili kutafuta soko la nje la kahawa ikiwemo mataifa kama Colombia.
Pesa imewekwa huko bilioni 10 ile tunataka kupitishia through AFC, ili wewe mkulima unasema kuna shida ya pesa, unaweza kopa pesa uendelee na kilimo chako, because we really have to support production. Kahawa tunaenda kurekebisha, tumekuwa na reforms unajua zinaendelea. Last month I was in Colombia na rais na deputy president kule, tumeongea na ile nchi. Their coffee is equally very good. They are coming next month because we want to create a partnership ya hata kumarket hii kahawa tukipigana na hawa mabroka, sababu kahawa yao inakaa ina take na ya China. We said even if it means paying them a commission, wauze tupate three times. Because I think our coffee can get 3, 4 times ile bei tunalipwa. Then he said why not? Kujeni tupange, right? Tuone vile hii kahawa yetu tutaipeleka.
Waziri Linturi aliwahakikishia wakulima wa kahawa kuwa serikali inakabiliana na mabroka wa kahawa na hivi punde bei ya kahawa inatarajiwa kuongezeka kutoka shilingi 20 hadi shilingi 80 kwa kilo.
Hii kahawa na ili kupigana na makateo na mabroka because walikuwa na fleece ma farmers. Government has put 4 billion shillings. Hiyo 4 billion wewe ukienda upime pesa kahawa yako kwa cooperative badala ya ile 20 shillings sasa unalipwa na 80 shillings, shilingi 80 as you wait for coffee to be sold. So tafadhali wakulima, pesa, don't complain, there is money now ya kuendelesha biashara.
Naye gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire aliomba serikali kuu kuwasaidia wakulima kulipa deni ya shilingi milioni 170 linalodaiwa na kiwanda cha kahawa cha Kavutiri.
Sisi tulichukua loan ya about 99 million. Is it 99 million? 90 million. About how many years ago was that? 2014. Sasa imezaa iko 174 million. Mimi nataka waziri unishike mkono twende tuone mkubwa wetu akubali kuwaive hiyo loan. Hiyo tu. Kutoka hapo ile kazi tutafanya hata wewe utafurahi. Ile County Aggregation Industrial Park tunajenga Mashanga, tunaangalia kufanya value addition ya avocado, tunafanya value addition ya macadamia, tunafanya value addition ya muguka, ya mango, ya honey. So anything that can help us in production is most welcome.
Isaac Musyoka, Undugu TV.